Ya macho na toto la jicho linapasuliwa bure, miwani ya macho tunagawa bure, tunapima presha na kisukari na kila kitu. Pia tunajaribu kuhamasisha jamii kuchangia damu ili tuweze kuokoana maisha na kusaidia watu ambao wana shida ya damu pia. Kwa hiyo hatujabagua, ni wote, lakini hasa hasa ni watu ambao labda wasingeweza kupata msaada au wasingeweza kwenda kwenye serikali hospitali za binafsi. Kwa hayo machache, natanguliza shukrani tena kwa mama wetu, rais wetu ambaye kweli amelenga kuwa kila mwananchi awe sawa na anatuunga mkono katika vitu hivi pamoja na idara zote za serikali ambazo zimewezesha hii kambi kufanyika, na tutakuwa tunajaribu kuzirudia iwezekanavyo ili tuweze kuisaidia jamii kwa ukubwa zaidi. Asante sana. Kiukweli Fikra Afya tuna watu ambao wanajitolea kutoa ushauri na saa na therapies mbalimbali Tanzania nzima, lakini hapa Dar es Salaam tunapatikana Mtendeni, karibu na stendi ya mwendokasi ya Mtendeni hapa Kisutu. Tuna ofisi zetu zinaitwa Fikra Afya na tunapatikana hapa, lakini pia kuna namba zetu katika vipeperushi tuliogawa kuelimisha jamii, na hapa pia katika bango kuna namba zetu, unaweza mkawasiliana nasi na tunaweza tukaongea au tukawapangia appointment ili tukutane nanyi alafu tuweze kusaidiana. Asante.
Habari yenu, mimi naitwa Dr. Shaina Yusuf, napatikana maeneo ya Kibada, Kigamboni, kwenye kitengo yetu ya The Awaited Rehab Center. Ni kituo ambayo ina deal na watu ambayo wana shida ya uraibu, kuanzia ya pombe, unga, bangi na kadhalika, pamoja na vitu kama kamari. Uraibu ni ugonjwa ambayo iko kwenye jamii, lakini kwa sababu ya kunyanyapaliwa hawapati msaada ambayo wanastahili kupata, na ndio maana tuko hapa kubadilisha maoni ya watu kwamba waelewe kwamba afya ya kiakili na uraibu ni kwenye jamii, na tusipokubali tutashindwa kuwasaidia. Kwa hiyo kituo yetu inasaidia watu ambayo wana shida kama hiyo, wanakaa pale wanapata msaada ya tiba pamoja na mafunzo. Hapa tumefurahi sana kwa siku tatu hizi ambayo tupo, tunaelimisha jamii kwamba kama ugonjwa yoyote ya afya ya mwili, shida na ugonjwa ya kiakili ni pia ugonjwa ya kama kawaida. Wanatakiwa na wanastahili kupewa tiba kama ugonjwa yoyote nyingine, wasinyanyapaliwe, wapendwe. Upendo na tiba inaweza ikabadilisha maisha yao kurudi kawaida kwenye jamii.
Na okay, mwamko wa kuja watu hapo mnaonaje?
Kwa kweli ni nzuri sana kwa sababu siku ya kwanza nafikiri tulifikiri ndo watu wengi walifika 1000, lakini jana wakaongezeka na leo kama mnavyoona wenyewe nafikiri tutavuka hata 3000. Na tunashukuru, tunapenda kwa sababu tunaweza kujitolea kuwafundisha wenyewe, pia tunajisikia vizuri sana. Na hii ni mara ya kwanza, lakini tungependa hii kitu iendelee hata kwa miezi michache. Tunakusanyika, tunatoa huduma, tunatoa elimu na afya, na kila mtu anaona amefanya kazi kwa jamii.
Je, ninyi mnaona lengo lenu litatimia kwa kuweza kuja hapa kwenye senta kama hii na kuweza kusubiria wenyewe waje, na badala yake tungetegemea labda mngewafata huko mitaani, kwa sababu wengi ambao wana matatizo ya afya ya akili, wengi wao huwa wanakuwa kama vile wametengwa na jamii.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ni ngumu kwa mtu kama huyo kuweza kupata akili yake mwenyewe kuja kwenye senta kama hii.
Ndio.
Je, hamkuona ni njia sahihi kuweza kuwafata huko mitaani? Kwa sababu wanaonekana wengine wanawaita mateja, wengine wanawaita vichao, lakini wapo huko mtaani.
Ndio.
Je, kwa nini hamkufanya hivi?
Sasa hii ni hatua ya kwanza kakangu. Unajua usipoelimisha jamii kwamba tiba kama hii na msaada kama huu inapatikana, wale wenyewe hawataweza kuja kuchukua msaada. Ndugu ndo na marafiki ndo wataenda kusambaza hii maneno kwamba mafunzo kwamba kuna sehemu ambayo msaada inapatikana sehemu fulani fulani fulani. Na kama tulivyosema, hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda kwanza tuhamasishe jamii kwamba tiba inapatikana, wasiwafungie ndugu zao wapendwa wao, wawatoe wawapeleke sehemu sahihi ambayo huduma inapatikana. Na ni sahihi kabisa kwamba uteja wanaposema uraibu ni kitu ambayo kila mtu anakimbia.
Ya, kwa sababu ya wanavyofanya, yani vituko vyao mpaka watu wanawakimbia. Lakini hiyo sio solution. Solution ni kuwapatia msaada sahihi. Inatosha au basi?
Kumekuwepo na wimbi la, yani unajua tukizungumzia uteja ama tukizungumzia uraibu ni kitu ambacho kinaweza kikamtokea mtu na labda mtu ndugu yako mkakaa mkazungumza stili bado ana akili kabisa.
Ndio.
Lakini uraibu ni kitu ambacho kime kama vile yani kimemkaa yeye. Na uraibu pia zipo za aina nyingi. Kwa mfano kama hata kama unavyosema uraibu wa kucheza kamari, wapo vijana ambao wanaita kubeti.
Ndio.
Wengine wanaacha mpaka shule mpaka nini.
Ndio.
Mmelenga kuwafikia huko, kuwafikia. Kwa sababu wengine tu kabisa, wengine ni ndugu kana tunawaona wapo.
Ndio tunajaribu, tunawafuata mpaka shuleni, tunawafuata sehemu za dini kama msikitini, kanisani, kuwaelimisha. Lakini kama tunavyojua jamii inawanyanyapaa. Kwa hiyo ukimwambia labda shule mwalimu mkuu kwamba tunataka kuongelea mambo ya uraibu, basi anaona kama hii si kitu ya muhimu ya kuongelea, lakini hajui huko nje, yani watu wanapoteza mpaka maisha, wanakufa kwa overdose, wengine wanapoteza wa familia, afya, na wanapotea kabisa, hawako kwenye jamii kabisa.
Ndio.
Utawaona wako barabarani wamelala, wengine ndio hivyo wanapoteza maisha yao. Lakini ndo tunataka kubadilisha hii maono ya jamii kwamba no, msaada inapatikana na taratibu, hata huko mitaani tutaingia lazima, taratibu taratibu tutawafikia wote inshallah.
Shukrani.
Asante.